Basi wakawashuhudia makutano waliokuwa pamoja naye alipomwita Lazaro kutoka kaburini akamfufua. Na kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki, kwa kuwa walisikia ya kwamba ameifanya ishara hiyo. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote. Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru, umetupa neema ya siku ya leo, neema ya kuketi na kutafakari ujumbe wa neno la Mungu, neno lako la uzima. Baba, tunaomba tunapotafakari utukumbushe ukuu wako, utukumbushe kazi yako kubwa uliyoifanya. Unaingia Yerusalemu kwa shangwe kwa ajili ya ukombozi. Wewe unakwenda kuteswa, sisi tunashangilia. Tunashangilia kwa sababu unakwenda kutukomboa kwa neema na baraka zako. Uwe pamoja nasi sasa kwa Yesu Kristo mwanako na Bwana wetu. Amen. Tuketi. Tunamshukuru Mungu kwamba mwaka huu tena tunapata nafasi ya kutafakari juu ya sikukuu hii ya mitende, sikukuu ya mitende, sikukuu ambayo tunakumbuka Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Kwa shangwe. Huwa inasherekewa mara mbili kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Kuna ile ya wakati wa Majilio ambapo tunakumbuka Yesu anakuja, analijia kanisa lake. Alikuja kwa kuzaliwa, lakini kwa sasa analijia kanisa lake, anaingia Yerusalemu kwa ajili ya kupata mateso ili aweze kutukomboa. Tunaambiwa hiyo ilikuwa ni siku ya pili yake. Sasa siku ya nyuma yake ambayo inazungumzwa ilikuwa ni siku ambazo zilikuwa sita kabla ya Pasaka, ni siku sita kabla ya Pasaka, ambapo ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 11 wa mlango wa 12 utamkuta Yesu akiwa anashiriki chakula, anashiriki tafrija katika nyumba ya Martha, Mariamu na Lazaro, akiwa ameketi chakulani pamoja na Lazaro, wanaketi wanakula. Martha anawahudumia chakula, na inaonekana aliandaliwa chakula kuweza kushangilia na kufurahia tendo kubwa la kumfufua Lazaro. Lakini Yesu akiwa ana siku sita tu na yeye aende kukutana na mauti iliyokuwa inamsubiri kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, hakusita kukaa na kufurahi pamoja na akina Lazaro ambaye alikuwa amefufuliwa pamoja na wanafunzi wake, na Martha kama kawaida alivyoonekana akihudumu kwenye ile Injili ya Luka mlango wa 10 mstari wa 38 hadi 42, hata hapa anaonekana akihudumu. Kumbe kila mtu ana kipawa chake, ana kipawa chake. Lakini Mariamu pia anajitokeza kipekee. Kule kwenye Injili ya Luka alijitokeza akiwa ameketi miguuni pa Yesu akimsikiliza. Alafu mpaka Martha anasema, huoni ni vibaya kwamba ndugu yangu ameketi tu halafu hanisaidii? Yesu akamwambia, Martha, unahangaika na mambo mengi, huyu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa, kukaa miguuni pa Yesu na kumsikiliza. Lakini katika Injili hii, wakati Yesu ameketi chakulani na Martha akishughulika kuandaa chakula na kutoa chakula, Mariamu alikuja na chupa ya mafuta ya gharama sana yaliyoitwa marhamu, akapaka miguu ya Yesu. Akapaka miguu ya Yesu, akafuta ile miguu kwa nywele zake kama taulo. Halafu pale mezani alikuwepo mtu mmoja miongoni mwa wanafunzi anayeitwa Yuda. Yuda alikasirika sana, akasema mafuta haya yangeuzwa kwa dinari 300 halafu wapewe masikini. Mwandishi anasema Yuda wala hakuwa anafikiria masikini, lakini kwa sababu alikuwa tayari ana roho ile ya wizi, alitamani sana zile fedha, kwa sababu aliona ni mafuta ya gharama sana. Dinari 300 ilikuwa ni mshahara wa mwaka mzima wa kibarua. Lakini Yesu akamwambia pia, masikini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Alafu jambo la pili akawaambia, Mariamu amefanya tendo kubwa, amepaka mwili wangu kwa ajili ya maziko. Kwa kumbe anafikiri anampaka tu, lakini ilikuwa ni tendo la kiroho kabisa kwamba anamuandaa kwa ajili ya mauti inayomfuata na mazishi yanayofuata. Na unakuja kuangalia baada ya Yesu kufa na pale msalabani, ilikuwa siku ya kabla ya Sabato haijafika, alishushwa haraka na kuwekwa kaburini, hakupakwa mafuta kufuatana na desturi. Na ile siku ya kwanza ya juma baada ya Sabato kwisha, ndio wakina mama wanasema twende tukaupake mwili wa Yesu mafuta kwa sababu hatukupata nafasi hiyo. Wanafika wanakuta alishafufuka. Kwa hiyo aliyempaka ni Mariamu, na yeye alifanya hivyo kwa namna ilivyoweza. Kwa hiyo siku ya pili yake sasa, siku ya pili yake maana yake sasa ni siku tano kabla ya Pasaka, siku tano kabla ya Pasaka, Yesu anaingia Yerusalemu. Na kukawa na umati mkubwa wa watu. Wapo waliomfuata kwa sababu tu waliona muujiza wa Yesu kumfufua Lazaro unaoelezewa katika mlango ule wa 11. Na wakawa wanamfuata na wengi wakamwamini Yesu, mpaka viongozi wa dini wakakasirika, wakataka kumuua hata Lazaro, kwamba sasa Lazaro wewe ndio unabaki unaonekana kwamba umefufuliwa, watu wanaacha dini ya Kiyahudi wanaingia kumwamini Yesu, wakataka kumuua. Kumbe wakimchukia Yesu watachukia hata wale waliobarikiwa nao. Wakimchukia Yesu watawachukia na watu waliobarikiwa na Yesu, ili wasitoe ushuhuda kwamba Yesu yupo na anabariki na anafanya mambo hayo. Kwa hiyo wakataka kumuua hata Lazaro, na wakashindwa, mambo yakaendelea. Sasa ndipo tunaona anaingia Yerusalemu, na anapoingia Yerusalemu akapanda punda, akapanda mwana punda. Mwana punda katandikiwa majani ya mitende, kakanyaga kwenye nguo, kakanyaga kama siku za leo tukasema alikanyaga kwenye zulia jekundu, kapeti jekundu. Punda. Punda. Huyu punda alikuwa ni wa ajabu sana. Kanyaga zulia jekundu. Punda. Ndugu yangu punda. Ndugu yangu punda anakanyaga kwenye zulia jekundu. Sijajua alipofika Yerusalemu kama angeamua kurudi njia ile bila Yesu angeweza kukanyaga lile kapeti. Yaani samemfikisha Yesu Yerusalemu alafu arudi apite njia ile. Nakwambia angepigwa. Angepigwa balaa gani mjini hapa? Kumbe ni Yesu. Yaani punda alipata heshima ya kumbeba Yesu. Anaposhangiliwa Yesu na punda yupo pale pale. Sasa hii inatukumbusha, wewe mwache Yesu. Upo hivi kwa sababu ya Yesu. Ukimwacha Yesu sio wewe. Mimi nikimwacha Yesu sio mimi. Nikimwacha Yesu, ndio maana hata mliposema sijui amependeza na gauni lake, unasema mtu anapendeza kwa na Yesu wake. Ukimwacha Yesu hata nguo unayovaa ni sasa na umeiweka juu ya mti tu. Wewe ni mti tu. Kwanza sisi ni binadamu, ni udongo tu. Kwa hiyo bila Yesu hatuna thamani yoyote. Na huyu punda alipata neema ya kuingia Yerusalemu kwa sababu amembeba Yesu. Tena amembeba kwa unabii aliyokuwa ameandikiwa katika kitabu cha Nabii Zakaria mlango wa 9 mstari wa 9, anaosema, furahi binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, amepanda punda, mwana punda, mtoto wa punda. Haya, kwa hiyo na yeye anapata neema hiyo. Kwa hiyo na sisi tunapata neema na heshima zote tukiwa na Yesu. Usifanye majaribio ya kumwacha Yesu. Usifanye majaribio. Usifanye majaribio. Lakini jambo la pili, amepanda punda kuashiria kwamba yeye ni mfalme wa amani, kwa sababu mfalme anapokuja kwa vita alikuwa anapanda farasi. Farasi ndio mnyama wa vita, lakini punda alikuwa anaashiria kwamba yeye ni mfalme wa amani. Wakati huu Wayahudi walikuwa wanakaa na kusubiri kwamba atatokea Masihi, atatokea mfalme atakayekuja kupindua utawala ule wa Warumi. Utawala wa Warumi walitegemea kabisa atakuja. Anapoingia na wanapomshangilia, Hosana, okoa sasa, okoa sasa, tumechoka kutawaliwa. Alafu hawakujua wokovu anaokuja kuleta Yesu sio wa mabavu, sio wa mabavu, lakini ni hakika ataupindua ulimwengu, ni hakika ataubadili ulimwengu, na alibadilisha historia. Ndio maana hata sasa historia inasoma miaka kadhaa kabla ya Kristo, miaka kadhaa baada ya Kristo. Kristo ndio anayekuwa ndio kipimo cha historia. Lakini pia ameubadilisha ulimwengu, sio kwa mtutu wa bunduki, Amebadilisha ulimwengu kwa kugusa mioyo ya watu. Amebadilisha mioyo ya watu. Kwa Yesu hakuna mwamba, hayupo. Ndio maana unaweza kukutana na mtu anashuhudia kwamba mimi nilikuwa jambazi, hata polisi walikuwa wanashindwa kunidhibiti, lakini alipokutana na Yesu, mwamba Yesu, alibadilika, akanyosha mikono. Akanyosha mikono, kwa sababu amekutana na nguvu isiyokuwa ya kawaida imeingia ndani ya moyo na kutubadilisha. Hata sisi wengi tuliopo hapa, kama sio Yesu, ingewezekana tungekuwa tunakimbiwa hata majumbani mwetu. Lakini Yesu ametufanya tuwe kama tulivyo, kaubadilisha ulimwengu, kaupindua ulimwengu na akatufanya hata tuweze tukutane hapa. Bila Yesu hapa tungekuja kufanya nini? Hata tunaposema kwamba tunaenda na Manyiri, unakwenda wapi? Unakwenda huko Kapalala, unakwenda Ngwala, ni kwa sababu kuna nguvu ya Yesu ambayo imetuunganisha na kutufanya na kuleta pendo lake na kuweza kutubadilisha. Kwa hiyo maana unakuta hata mitume walipopokea Injili, walipoanza kuhubiri Injili ilileta mshituko mkubwa. Walipoingia kuhubiri, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 6, wale watu wakasema, wale watu waliopindua dunia wamekuja na huku kwetu. Wamekuja na huku kwetu. Wakagundua kabisa kwa mafundisho na kwa watu kugeuka, dunia inaweza kupinduliwa. Lakini inapinduliwa kuacha uovu na kumrudia Mungu, kugeuka na kuenda katika njia ambayo Mungu anaitaka kuja, maanake ufalme wa Mungu unakuwa umekuja. Lakini pia tunaona aliingia akiwa anashangiliwa na mitende, na leo tunaita sikukuu ya mitende, anashangiliwa na mitende. Mwaka huu nilitamani sana kutafakari juu ya mitende, juu ya mitende. Mitende. Kwa nini mitende? Kwanza, mtende ulikuwa ni mti ambao walikuwa wanautumia Wayahudi kama alama ya taifa, kama alama ya utaifa kwa taifa la Wayahudi, kwa sababu ya sifa zake, kama alama ya taifa. Kwa sababu mtende pili uliashiria Yesu yukoje, ulimuonyesha kwamba Yesu yukoje, kwa sababu mtende, sifa mojawapo ya mtende ni kwamba unaaminika kuwa na mizizi mingi inayoweza kustahimili sehemu, hata sehemu kame na mahali popote. Huo ni mtende huo. Kwa hiyo walipokuwa wameshika mitende, kama wanamwambia wewe Yesu ni kama mtende, ni kama mtende, watakutenda mabaya, watakufanyia hivi, lakini mizizi ulio nayo itakuwezesha kustahimili, utasimama, utainuka tena. Wewe kama mtende, ndio Yesu huyo. Lakini Biblia inasema hata anayemwamini Mungu, mtu mwadilifu, mtu mwenye haki ni kama mtende. Ukisoma Zaburi ya 92 mstari wa 12a, Zaburi ya 92 mstari wa 12a inasema mwenye haki atastawi kama mtende. Mwenye haki atastawi kama mtende. Manake ni kwamba ataweza kustawi mahali popote, kwa sababu sio yeye bali ni Mungu anayemstawisha. Mungu anamstawisha. Mwenye haki atamstawi kama mtende, anaweza kustawi mahali popote. Na hiyo ndiyo kweli unapokuwa na Mungu, unapokuwa na Yesu, anakuwezesha kustawi mahali popote. Unaweza kujifunza kutoka kwa Isaka. Isaka, unaposoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 26, yuko Gerari, kukaingia ukame, ikaingia njaa. Anasema ni njaa sio kama ile ya babake Ibrahimu, hii ni njaa nyingine imeingia. Akataka akimbilie na yeye Misri, kwa sababu alishazoea kwamba miaka ile kulipotokea njaa baba alikimbilia Misri, naye akataka kukimbilia Misri. Mungu akamwambia hutaenda Misri, utabaki hapo hapo, nitakubariki hapo hapo. Na akabarikiwa pale pale na kustawi pale pale mpaka katisha. Mpaka baadaye mfalme wa Gerari anasema ondoka kwetu, kwa sababu wewe una nguvu mno kuliko sisi, umefanikiwa kuliko sisi. Mungu alimfanikisha. Na anasema mwaka ule akapanda mazao akavuna mara 200. Yaani kuonyesha kwamba kinachomwezesha mtu wa Mungu ni Mungu, sio nguvu zake. Lakini sifa nyingine ya mtende wanasema una uwezo wa kuendelea kuzaa kwa muda wa miaka kama 150. Sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Sifa nyingine anasema hukua ukiwa umenyoka, inaashiria unyofu wa moyo.
Lakini pia anasema unapokuwa haubugudhi miti mingine, kwa sababu unakwenda tu wenyewe juu, haushughuliki shughuliki na hapa chini hapa, wenyewe unakwenda zake juu. Sasa ni kama anasema Yesu, unakwenda zako juu, ukiinuliwa unakwenda juu na utavuta watu waje juu. Habugudhiwi na watu wengine na haubugudhi watu wengine. Lakini pia ni imara, unastahimili upepo, unaweza kustahimili upepo. Kwa hiyo aliashiria uthabiti wa Yesu katika kusimama, lakini unatukumbusha uthabiti wa imani kwetu sisi. Sisi tukiitwa mitende, manake tuwe na uthabiti wa imani katika dunia hii ambayo inahangaika, katika dunia hii ambayo inahangaishwa na imani potofu nyingi. Tukisimama na Yesu ambaye alikuja na kujitambulisha, kuonyesha kwamba anakuja kama mtende, na sisi tukawa wafuasi tukaitwa mitende, tutasimama imara, tutasimama imara. Lakini pia mtende unaweza kustawi mahali popote, unaweza kustawi mahali popote. Kwa maana sisi tunaweza kustawi mahali popote tukiwa na Mungu. Hata tupo hapa sasa, wengine wanaweza kulalamika, wengine wanaweza kufanya hivi, lakini ukiwa na Mungu anaweza kustawisha. Yeye ni Mungu, atakustawisha. Imradi ujue kusudi la Mungu, kwa nini upo hapo. Jua kusudi la Mungu, amekuweka mahali, atakuwezesha na kukufanikisha. Lakini kingine cha ajabu kwenye mizizi ya mtende, miti mingine huwa inakimbia inafuata maji yalipo, lakini wataalamu wa mti huu wanasema maji ndio yanafuata mtende, maji ndio yanafuata mizizi ya mtende. Kwa hiyo ndivyo wanavyosema, hata tunapokuja kwa Yesu unakuta tunavutwa kwenda kwa Yesu. Kwenye mlango huu wa 12 huu mstari wa 32 akasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kuja kwangu. Kwa sisi tunavutwa kwenda kwa Yesu, tunavutwa kwenda kwa Yesu, na kweli tukivutwa kwenda kwa Yesu anatubadilisha na kutufanya hivi tulivyo, anatufanya hivi tulivyo. Na wengi wakishuhudia, wanaweza kushuhudia na kukwambia ni neema ya Mungu imewafanya wewe wa Kristo, ni neema ya Mungu imewafanya wawe kama walivyo. Kwa hiyo tunaposhangilia kuingia kwake, tunakumbuka kwamba anatuvuta, anatuvuta kuja kwake. Lakini jambo jingine ambalo tumeliona kwenye somo hili, kuingia kwake na ujio wake ulileta tikisiko kubwa, ulileta tikisiko kubwa. Mafarisayo, viongozi wa dini, wakaingiwa na hofu kuu, wakaanza kusemezana wenyewe kwa wenyewe, wanasema, mnaona ya kuwa ninyi hamfai lolote, hamfai lolote. Yaani mtu akishasema hamfai lolote, maana yake tunajaribu kufanya lolote, hatuwezi kufanya lolote. Hamfai lolote. Anasema angalia, hamfai neno lolote, tazama ulimwengu umekwenda nyuma yake. Yaani wenyewe wakawa wanaona ule umati, wakawa wanauona ulimwengu.